Kuharibika jamii. Awalu khubuthil qaumi khubuthul manakihi, chanzo cha kuharibika jamii ni kuharibika ndoa. Sasa hapo hapo baada ya kumuoa wewe mke uliyemuoa kwa hivyo vigezo, alafu angalia sasa unakwenda naye vipi yule mke. Hapo ndo utakapokuta kwamba ndoa inakwenda kuharibika. Lakini kuharibika kwa ndoa ile, maana yake baba na mama watakapokuwa ni watu hawako kwenye misingi, familia nzima itakuwa haiko katika misingi. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtoto wako, na sio mtoto tu wakati ushampata, yule mtoto mwenyewe watakiwa umlinde mwanzo kabisa, unamtafuta, usichelewe kwamba ushampata mtoto kashafika miaka 13, kashajiunga na watoto wa Ibilisi, ndo asema mwanangu sijui nifanyeje. Hiyo ni too late. Mtoto mwanze mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi aliyonukuliwa, lau anna ahadakum idha arada an yujamia ahlahu qal bismillah allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana fa innahuma in ruziqa lahuma walad fi tilka aljimai la yadhuruhu shaitan. Kama mmoja wenu akitaka kulala na kustarehe na mkewe atasema bismillahi rahmani rahim allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Wakiruzukiwa watu wao mtoto katika siku hiyo, basi mtoto yule hatodhuriwa na sheitani. Angalia unavyomdefense mtoto wako wakati unamtafuta sasa. Na ndo hapo hapo sasa, baada ya kumzaa unaendelea kumwombea dua, unampeleka madrasa na sehemu nyingine za kheri, basi huenda Mwenyezi Mungu akaijalia mtoto yule akawa mzuri, na mwingine naye ambaye anaenda vile, basi ikawa jamii ijayo ni jamii nzuri. Kwa hiyo wewe unakwenda kuongeza watu, lakini je, unaongeza furaha kwa Mtume, unaongeza chuki? Maana Mtume aliwahi kujiwa na mtu katika maswahaba wake. Yule mtu alipokuja alikuwa anaitwa Zaidi, akamuuliza umeoa? Akasema sijaoa. Alimuuliza wewe ni mzima wa afya? Ndiyo. Mzima wa mambo yote? Akasema ndiyo. Akasema basi fa anta min ikhwani shayatin, wewe ni katika ndugu wa sheitani. Kama mzima kabisa huna shida, lakini hujaoa na wala una mpango wa kuoa, wewe ni ndugu wa sheitani. Angalia jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitolea mfano baya kweli kweli. Lakini alikuja mtu mwingine akamwambia Rasulullah, mimi nimempata mwanamke mzuri sana, ana mansab, ana cheo, ana daraja, ana pesa, lakini mwanamke huyo azai, ya Rasulullah, ni muoe? Sikiliza jawabu la Mtume, alimwambia la, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akamwambia la, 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 mwisho akamwambia tanakahu tazawwaju lwaluda lwaduda fa inni ubahi bikum lumama yauma alqiyama, oweni wanawake wenye mapenzi, wanawake wanaozaa, kwa sababu mimi nitajifaharisha kwa wingi wenu siku ya Kiyama. Je, ni kila wingi tu ataufurahia Mtume? Hilo ni jambo la kuangalia, bwana harusi. Unazaa mtoto, lakini ujue kuongeza idadi ya watu ni kumwongezea Mtume furaha, lakini sio namna ya watu watu tu. Lazima kuna watu ambao Mtume anawafurahia. Kwa hiyo uchague uoe ili uongeze furaha ya Mtume, na ukihisi kwamba mimi sitoweza, kwa sababu gani? Amesema ku anfusakum wa ahlikum nara. Kwa ukijua kwamba nitaweza kuyasimamia hayo, sifanye. Na lau ingekuwa watu wanayatafakari vizuri mambo haya, wengine wangechelewa kuoa kwa sababu hiyo tu. Ingefika mahala mtu ana miaka 45 hajaoa, ukimuuliza asema da, hii dunia ninavyoiona, yule mzee ana watoto watano, ni mmoja tu anaelekea, wengine wote wamepinda. Yule ana watoto wawili, lakini wote wamepinda. Yule ana mmoja tu, lakini pia akamshinda. Mimi nikioa kweli? Hapana. Lakini leo hii ukimwona hajaoa mtu ana pesa, hajaoa, basi haya mengine hatuyafikirii, tunaona ni ya kawaida. Nenda kajue kwamba unaingia katika mambo ya majukumu. Yule mwenyewe ambaye unamuingiza kwenye familia yako tayari hujui huko kwao alikuwa akiambiwa swali anakubali haraka, wala alikuwa ni mbishi, lakini umeambiwa lile jukumu lishama kule limekuja kwako, ulikabili vizuri. Halafu hapo mna ambao mtawatengeneza, wewe utatoka utamwacha yeye. Na ndio maana wanafalsafa wanatuambia al-ummu madrasa, kahakikishe mkeo kama alikuwa mzuri tokea kwao aendelee kuwa mzuri.
Kama hakuwa mzuri, hakikisha kwa namna yoyote unajitahidi mpaka mkeo awe mzuri. Akiwa mzuri mke, basi familia yote itakuja kuwa nzuri. Ya kuambiwa ni mengi, lakini hayawezi kuisha leo moja, ila kubwa kabisa uwe na uvumilivu. Watu wote waliokuwa na wake zao wana miaka 40 kwenye ndoa, 20 kwenye ndoa, 15, hakuna mtu anakutana na furaha tangu siku ya kuoa mpaka leo, bali kuna mambo amepitia mengi tu. Kwa hiyo na wewe utakapopitia jambo hakikisha kwamba unauliza. Na mbaya zaidi kuna ile kwamba wamuuliza nani? Muulize mtu unayejua kweli huwe ana mawazo, awe ni mtu mzima au awe ni mtu wako wa karibu, kama ni ndugu ambaye wajua huyu ndugu ananipenda, kwa sababu kuna mwingine anaweza kuwa ndugu yako lakini kumbe hakupendi. Kwa hiyo wewe atakupa ushauri wa ovyo ovyo, alafu akikaa pembeni huko asema haya, anaweza kurora yule, anaweza kurora, lakini yeye ndo akakwambia mwache. Kesho kutwa akwambia ninamanya tu, atashindwa jirani. Angalia, muulize mtu mwenye insafu, au muulize alimu ambaye umempima kwenye mambo mengine ukauona uadilifu wake. Maana kuna kesi pia tunazipata zingine, waweza kuwa na shekhe wako mtaani ukasema kila jambo amuulize shekhe, mwisho anakwambia huyu mke atakusumbua huyo, ukimpa talaka kesho kapeleka posa. Kwa hiyo pia hata huyo shekhe pia ndio maana akasema mtafute ndugu yako ambaye unaona ananipenda ndugu yangu huyo, muulize huyo bwana. Lakini usikimbilie kutoa malalamiko kwa kila mtu, utapata mawazo ya ovyo ovyo. Kama bado wewe ni barobaro kama hivyo, kwa kama barobaro mwenzako huko kazini au wapi, ukamwambia bwana, mimi mke wangu anazingua. Ah, hakuzingua nini bwana? Kwani umetoa shilingi ngapi? Milioni 1. Milioni 1 nini bwana? Ukipata mawazo hayo, ukirudi nyumbani warudi na lipi? Huwezi kuja na kuomba msamaha kama ulikosea wewe, na kama yeye ndo kakosea, huwezi kuja ukaanza tena kumrai. Kwa hiyo hakikisha kwamba unailinda ndoa kwa uchache kabisa, yani ndoa yako ifikishe miaka 10, alafu ndio yaanze migogoro midogo midogo, lakini sio mwaka mmoja miwili, maana ikishafika migogoro miaka 10 alafu kunatokea migogoro, hiyo ndoa haitingishiki, ishaota mizizi. Kwa hiyo migogoro itakuwa haisumbui. Mwenyezi Mungu akatie baraka kwenye ndoa hii. Mwenyezi Mungu adumishe hii ndoa, awalete watoto wa kiume na wa kike, wawe ni wenye kufuata njia iliyokuwa ya sawasawa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya familia kama